Bandeko na nga bakangi biso na ndako, batina telefone na ngai. Papa na ngai alingi na voyage lelo, nasaki na ngai etikali na ndako na koli, alingi na voyage nakende ndako songo.
Nimekuwekea hizi video mbili ili nikueleweshe kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikichanganya kutokana na story ambayo imewagusa kwa huyu kijana ambaye nitakuelezea vizuri hapa, huyu kijana ambaye ni mweupe hapo juu kwenye hii video. Na hizi video ni mbili tofauti. Moja inaonyesha vijana ambao ni wahalifu wa kutoka Kongo. Wote hao wameweza kupata adhabu ya kifo na kuna baadhi yao tayari wameshahukumiwa kifo. Lakini hii video nyingine ambayo nimekuwekea pia, huyu ni kijana kutoka Marekani, lakini baba yake ni Mkongo. Sasa wao wana kesi nyingine kabisa ya jaribio la kufanya mapinduzi, la kujaribu kufanya mapinduzi kwenye nchi ya Kongo. Sasa kilichotokea mpaka watu wengi wamekuwa wakiguswa na hii story ni story nzima ya huyu kijana na baba yake. Acha nikusomee kwanza taarifa rasmi kutoka nchini Kongo ambayo yenyewe inatoa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye hili jaribio, kabla sijakusimulia vizuri story ya huyu kijana na baba yake. Jaribio hili la mapinduzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limezua wasiwasi, kwani bara la Afrika limekumbwa na mapinduzi 6 tangu 2020. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa. Lakini pia Brigadia Jenerali Sylvain Ekenge, msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisema kuwa mnamo tarehe 19 Mei watu kadhaa wenye silaha walishambulia ofisi ya rais, na shambulio la pili lilifanyika karibu na nyumba ya Vital Kamerhe, mkuu wa zamani wa jeshi na mshirika wa karibu wa jeshi, mkuu wa nchi wa sasa. Kutokana na mashambulio hayo, watu 50 wakiwemo raia watatu wa Marekani walikamatwa. Sasa naomba uweke pause hapo, alafu unote raia watatu wa Marekani walikamatwa. Hapo weka pause, andika pembeni kabisa ili uweze kuelewa baadaye. Sasa wengi hapo awali waliamini kuwa jaribio hilo la mapinduzi lilikuwa ni kazi ya kundi la wanajeshi wa Kongo waliohusishwa na walinzi wa rais. Na kukumbusha, weka note kwamba watatu walikuwa ni raia kutoka Marekani. Hata hivyo, baadaye ilithibitika kwamba hatua hii ilikuwa imechukuliwa na mpinzani huyu anaitwa Christian Malanga. Sasa huyu Christian Malanga na wale watatu kutoka Marekani, wakumbuke vizuri, nitakuelewesha vizuri, ambapo mnamo mwaka 2012 alienda uhamishoni nchini Marekani na kupata uraia wa Marekani. Sasa acha nikusimulie hapa. Christian Malanga huyu ni mwanajeshi. Sasa yeye alipoenda Marekani alifanikiwa kupata mtoto mmoja. Huyo mtoto akaishi Marekani na amekuwa huko Marekani na akapata familia Marekani. Ndio hizo video ambazo mmekuwa mkiziona mitandaoni, kijana akiwa na familia yake, amekuwa kijana mzuri sana ukimwangalia huko Marekani, maisha yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyo ni mtoto wa Christian Malanga. Sasa jeshi limethibitisha kuwa Bwana Malanga aliuawa kwa kupigwa risasi katika ikulu ya rais baada ya kukataa kukamatwa na vikosi vya usalama. Mara ya mwisho alionekana akiwa hai Jumapili asubuhi, matangazo ya moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook pamoja na watu kadhaa waliokuwa na silaha nzito waliovalia sare za kijeshi. Felix alimwambia sasa, ambaye ni rais alikuwa anaenda kumpindua, akamwambia Felix, uko huru, tunakuja kukuchukua, alisema Bwana Malanga akithibitisha nia yake ya kupindua utawala wa Rais Tshisekedi, si ndio? Akiwa amesimama karibu na mwanaye Marcel. Hasa huyu ndio mwanaye ambaye unamtizama hapa. Hasa mwanaye aliyemzaa Marekani, akakulia Marekani, alimpigia simu na akamuomba aweze kuja kumsaidia kufanya mapinduzi. Hasa mwanaye ambaye pia alikamatwa na vikosi vya usalama alizungumza na watazamaji kwa lugha ya Kifaransa na Kiingereza na Lingala, akisema wanajeshi wamechoka na hawakuweza kuandamana pamoja na Kamerhe na Tshisekedi. Jina lake ni gumu kidogo, ni Kifaransa hiki. Sasa huyu Malanga yeye alikuwa na nia ya kuipindua nchi, na stori ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba huyu mtoto wa Malanga ambaye ni Marcel, yeye amehukumiwa pia kuuawa, lakini kinachosemekana ni kwamba tayari simu kutoka Marekani imeshapigwa. Sasa wakati huyu Marcel anapigiwa simu na baba yake aweze kudondoka hapo Kongo ili waweze kufanya mapinduzi, yeye pia alikuja na wanajeshi wawili, kwa jumla wakawa watatu kutoka Marekani. Hasa kinachosemekana ni kwamba tayari simu zimeshapigwa na inasemekana kwamba Marcel pamoja na wenzake huenda wakapelekwa Marekani. Acha nikupe kidogo in details kuhusiana na Christian Malanga. Christian Malanga akiwa na umri wa miaka 41 alijulikana kama sauti pinzani ya kisiasa kutoka nje ya Kongo, diaspora. Akiwa mzaliwa wa Kinshasa, familia ya Christian Malanga iliondoka nchini alipokuwa mtoto na kukimbilia Switzerland kabla ya kuhamia Salt Lake City, Utah nchini Marekani mwaka 1998. Baada ya kumaliza shule ya msingi nchini Marekani, alianzisha biashara kadhaa ndogo ndogo pamoja na shirika lisilo la faida la Africa Helping Society ambalo linasaidia elimu ya watoto katika bara hilo. Mnamo mwaka 2006 alirudi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutekeleza utumishi wake wa kijeshi. Baadaye alianzisha kampuni iitwayo Malanga Congo inayojihusisha na kazi za umma na miradi ya ugavi. Mnamo mwaka 2011 aliingia katika siasa kwa kugombea kama mgombea katika uchaguzi wa wabunge, lakini alikamatwa kabla ya uchaguzi na kuzuiliwa kwa wiki kadhaa. Baada ya kuachiliwa huru, Malanga aliripotiwa kukataa ombi la serikali la kuwa rais wa vijana kitaifa na akapendekeza kufuata njia yake kwa kuunda chama chake cha kisiasa. Kwa hiyo huyu ni Malanga, lakini Malanga alirejea Marekani mwaka uliofuata na kuanzisha chama cha Unified Congolese Party, yani UCP, chama kidogo ambacho kinalenga kuunganisha Wakongo.